Luhaga Mpina kutoka Chama cha Mapinduzi CCM amempongeza Tundu Lissu kwa ushindi ambao ameupata kwa siku hii ya leo baada ya kumpiga chini mgombea mwenzake ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa chama hicho, namzungumzia Freeman Mbowe ambaye amedondoshwa na Tundu Lissu na hatimaye Tundu Lissu kushika nyadhifa hizo. Sasa Luhaga Mpina yeye amempongeza Lissu kwa ushindi ambao ameupata, lakini kuna kitu ambacho pia alikizungumza hapa. Posti yake ya kwanza ilikuwa inasema, hongera sana Tundu Lissu, salamu binafsi zinafuata kwenye simu na kuendeleza maongezi yetu yale. Ni maongezi gani hayo ambayo walikuwa wanayaongea Luhaga pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu? Lakini pia posti yake nyingine ilikuwa inasema, hivi ndivyo mwenyekiti wa chama anavyopatikana, kuna funzo kubwa sana kwetu. Hili ni lile ambalo limemtoka Luhaga Mpina kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini tafsiri kubwa ambayo inatafsiriwa hapa kutokana na siku za hivi usoni, Luhaga Mpina kuwa na tofauti, kuwa tofauti kidogo kiitikadi na baadhi ya viongozi wenzie ambao wanatokea chama kimoja. Kwa wale wafuatiliaji wa masuala ya siasa hapa watakuwa wananielewa nini ambacho nakuwa nakimaanisha. Mwamba sana, sawa. Vingi ambavyo vimetafsiriwa, lakini wengi wamesema kwamba pengine huu ujumbe ambao umechapishwa kwenye peji ambayo inaonekana ni akaunti ya Luhaga Mpina huko X, basi huenda ikawa isiwe ni peji ya Luhaga Mpina kutokana na kile ambacho amekiandika kwenye hii post. Post inasema, hongera sana Tundu Lissu, salamu binafsi zitafuata kwenye simu na kuendeleza maongezi yetu yale. Hapa ndipo ambapo Luhaga Mpina alipowaacha binadamu njia panda ama viumbe njia panda. Lakini mimi nitakusogezea hii pia nyingine ambayo imetoka kwa moja kati ya wale ambao walishawahi kuaga wenye viti wa vyama vya siasa. Namzungumzia Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ameweza kushare ujumbe wake na kumwambia jambo Mheshimiwa Freeman Mbowe kutokana na hiki ambacho kimetokea. Huyu ni Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mstaafu, alishawahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini huko nyuma pia alishawahi kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na baadaye kutoka na kuanzisha ACT Wazalendo, kaitumikia ACT, lakini baadaye mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe aliamua kustaafu. Kama ambavyo anasema watu kwamba yeye aliamua kustaafu kwa heshima. Sasa Zitto ambaye ni kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo, Zitto Kabwe amempongeza Freeman Mbowe kwa ushindani alioutoa katika mchakato wote wa uchaguzi mkuu wa CHADEMA, na amempongeza pia zaidi Mbowe yeye binafsi kwa mchango wake mkubwa ambao ameuonyesha katika siasa za mageuzi za Tanzania na CHADEMA pia kwa ujumla. Zitto Zuberi Kabwe ameandika ya kwamba na kukaribisha mwenyekiti mstaafu Mbowe katika ustaafu na kukuhakikishia kuwa kuna mengi ya kufanya nje ya siasa za uongozi katika kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kujenga na kustawisha demokrasia ya nchi yetu ambayo inatuhitaji wana mageuzi wote walio ndani na nje ya uongozi. Huu ni ujumbe ambao ameutoa Zitto Zuberi Kabwe kwa Freeman Mbowe, lakini pia kwa ujumla kwa kile ambacho kimetokea kwa miaka yote ambayo Freeman Mbowe ameweza kutumikia chama, lakini pia ameweza kuitumikia siasa kwa upande wa pili. Hii ni Dream TV. Kwa wewe una maoni gani kuhusiana na matamko haya mazito mawili ya Luhaga Mpina pamoja na Zitto Zuberi Kabwe? Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini tunakukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe Dream TV, lakini pia kuandika maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuandika maoni. Until next time, tutakutana hapa hapa Dream TV kufahamishana mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye ardhi ya Tanzania.